Swali langu, au hatoadhibiwa muumini katika zama hizi za Mtume isipokuwa yule aliyefanya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nilichokuwa nataka kufahamu zaidi ni kwamba ni nani huyo ambaye ni mwenye kufuata sunna kulingana na zama hizi. Kuna madhhabu mbalimbali, labda kuna wanajiita salaf, kuna wanajiita sijui Shia, kuna huyo anajiita nani, wanajiita. Sasa nilichokuwa nataka kufahamu zaidi ni kwamba ni nani huyo.
Pili ameuliza inagusana na mambo haya hiyo kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuadhibu watu na hali ya mtume yupo, na hakuwa mwenye kuadhibu watu hali ya kuwa wenye fanya istighfar. Anasema nimesema jambo hili kwa mujibu wa wanachuoni. Mtume Muhammad yakuwa ni kinga kwa sababu yupo. Wanachuoni wanasema hata kama hayupo, muda wa kuwa suna zake zipo, we shika hizo. Sasa anasema ni nani hasa huyu mtu wa suna? Ni Answari, ni Shia, ni Salafi? Sasa huyu anachanganya watu badala ya sunna. Hatusemi mtu fulani ukiwa hivyo sasa wewe ndio utakuwa umefuata. Wewe fuata agizo la Mtume Muhammad. Kwa mfano, Mtume Muhammad amesema ni katika Uislamu kumpa aliyekunyima na kumsamea aliyekufanyia jambo la kijinga. Fata hilo. Naeleweka vizuri? Ukizingatia sunna hii, mtu aliyekunyima wewe ukampa, wewe utaondokana na matatizo yake daima. Mtu huyo aliyokufanyia jambo la kijinga ukamsamehe bila ya kujali wewe ni Answari, wewe ni Salafi, wewe ni, ukifata mwenendo huu ni kufata mafundisho ya Mtume Muhammad bila ya kujali jina lako ni nani. Haya majina ni anwani tu, na wakati fulani tumeyachanganya. Tukisema Answari kwa huu mji wa Tanzania, Answari hii ni taasisi imesajiliwa kwa jina la Answari. Sasa hatuwezi kuwa wote kwenye taasisi hiyo moja. Taasisi ziko nyingi sana. Jamaati Ansari Sunna hii ni taasisi imesajiliwa katika anwani hiyo, lakini si katika maana silsila ya Uislamu kuna jambo hili inatakiwa kundi fulani wawe hivi. Hii ni taasisi imesajiliwa, wamechagua jina zuri ambalo miongoni mwa maana zake ni kunusuru mwendo wa Mtume Muhammad, wakalifanya ndiyo jina la taasisi yao, wakajisajili. Kama ambapo wako waliotajiwa Salafi, wako waliotajiwa Siji Qadiria, wako waliochagua jina. Kila mtu kachagua jina lake akajisajili kwa anwani ya namna hiyo. Wote hawa kwa ujumla wao wakishika neno hili la Mtume Muhammad, min alislam, ni katika Uislamu, antutia man harama, kumpa aliyekunyima, watatoka watapata mafanikio bila ya kujali jina alotumia ni jina gani. La muhimu ni kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali lake la tatu anasema yule ambaye anakunyima wewe umpe, vipi ikiwa huyo anayekunyima ni sio Muislamu, tuendelee naye kumpa?
Katika Uislamu Mtume anasema ni katika Uislamu kumpa aliyekunyima hata akiwa kafiri. Ndiyo, hata akiwa kafiri. La yanhakumullah, hajawakataza Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kutokana na wale ambao lam yuqatilunakum fid din, hawapigi vita katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawawatoi katika misimamo yenu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema na usawa katika mambo yenu. Mungu hajawakataza. Usije ukafanya biashara na kafiri ukasema ukafiri na mzika. Ukimzika ujue umejizika mwenyewe, inakula kwako ule. Mtendee haki na uadilifu hata kama sio Muislamu. Naeleweka vizuri? Lakini ili jambo la hiyo tunasema ni social gathering. Haya ndio mambo ya kimaisha, social welfare. Humu tunalazimika kuishi na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kupunguza uadui wao, Mtume Muhammad mahali pengine anasema tahadu tahabu, peaneni zawadi itasaidia nyewe kupendana. Naeleweka vizuri? Hasa siku moja umesafiri katika daladala na mkafiri amko jirani yako, mlipie nauli. Mkimlipia nauli basi imetoka hiyo. Kesho na wewe akikuona atakulipia. Mambo yametoka, hawezi kufikiria jambo baya kwako kwa sababu anao wema anaupata kutoka kwake.
Dhibiti wema wake au dhibiti ubaya wake kwa kumfanyia jambo lililo jema bila ya kujali imani yake ni nini. Yako mambo ambayo tunafungwa na dini kuyafanya. Kwa mfano, tukianza kutoa zaka tunaanza kuwafikiria kwanza Waislamu. Naeleweka vizuri? Tunaanza kwanza kuwafikiria Waislamu kwa sababu ndio umekuja katika nasi na mgao. Ingawa wanaweza kuja Waislamu wapi, almuallafati qulubuhum, wale ambao wanazoesha nyoyo zao katika Uislamu. Lakini pia wanachuoni wanasema wa fi sabilillah, katika sabilillah inawezekana tukafanya jambo hilo ambalo haliwahusu Waislamu, ili mradi iwe ndiyo maslahi kwetu, kwa sababu zaka inafanyika kwa mambo haya mawili, haja na maslahi. Kama kuna haja ya kutoa ili kupata maslahi fulani, basi tunaweza kutoa hata kama si kwa Waislamu, kwa ajili ya maslahi ya namna fulani inayotokea. Lakini tunasema kumpa hata kama sio Muislamu, unaweza kumpa muda wa kuwa jambo hilo litajenga mahusiano mazuri baina yako na yeye, na pengine jambo hilo likamvutia akawa Muislamu kwa sababu ya ukarimu unaoonyesha wa Uislamu wako. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu waumini ikiwa mtume yupo. Sasa mtume hayupo, lakini kuna kinga ambayo ni istighfar. Sasa swali langu ni hivi, katika hizi istighfar, yani nilikuwa nataka kujua istighfar ipi nzuri zaidi au ipi ni bora katika kujikinga na mambo mbalimbali ya vibaya.
Maswali yetu matatu tumeyapata. La kwanza limetokana na aya niliyosoma ambayo ipo katika Surat Al-Anfal, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu watu na hali ya kuwa wewe uko pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu watu na hali watu wanafanya istighfar. Sasa akauliza hivi, istighfar yenyewe hasa ni ipi ndiyo nzuri inayofanya hata usiadhibiwe kwa istighfari yake? Maana yake tamko lake hasa la istighfari likoje? Maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume ni kama wanachuoni walivyotafsiri ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tumeteremsha katika Qur'ani, hatukuteremsha katika Qur'ani ya kitu ambacho shifaa ni shifaa na rehma kwa waumini. Wakasema pamoja na kusikia surati al-Fatiha ni ummul kitab, pamoja na kusikia ayatul kursi sayyidul aya, pamoja na kusikia na kusikia, lakini hakuna Qur'ani ndogo mbele ya mwenziwe. Hakuna Qur'ani ndogo mbele ya mwenziwe. Pamoja na kujua ayatul ruqya, aya za ruqya, unasoma aya hii, aya hii, aya hii, wachuoni wanasema Qur'ani yote ni dawa. Wala wewe usihangaike zile aya za ruqya kuwa umezihifadhi zile. Jambo la kwanza kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Safisha nia yako, tengeneza nia yako vizuri, elekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya yoyote utakayosoma katika Qur'ani inatosha kuwa ni ruqya na inatosha kuwa ni tiba. Kwa hiyo katika msingi huu, muda wa kuwa unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi ayi lafzi, bora unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tu unacheza wala usiwe unaiga watu fulani, kwa sababu nimewasikia watu wa Shadhili, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu. Ukaona astaghfiru hii ndio inafaa. Fanya istighfari unayoiweza wewe na itoe mwelekeo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti kwamba Mwenyezi Mungu nimekosea, Mwenyezi Mungu ninajutia kosa langu, Mwenyezi Mungu ninaomba msamaha wa kosa langu. Hata kwa lugha yako ya kindengereko wewe fanya hivyo hivyo, itakuwa ni istighfar, umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiweza alkalimatu manthura, mapokeo yale yaliyokuja ni mbabi aula, inakuwa katika nafasi nzuri sana, unapata mambo hayo Unapata istighfar, lakini unapata sunna ya kumpata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda min alqawli wal fi'li wal 'amali wan niyya. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.